Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Sasa we Bi Kigalula wa USA, hapo mzee kibabu wako hawezi hata kukununulia PK. Mwenzako nanunuliwa maua, naletewa pesa, nanunuliwa kila kitu, mpaka gari nazo naendesha. Mambo ya nyumba isikupe kichwa, unasikia? Nyumba ninazo za Ivan, nyumba ya kaka yako Doma yenye nakuuma mpaka mkundu inakuacha, bado nipo na kaumo ndani na mme wangu hapo hapo ananikuta. Sasa we kuma yako hiyo imekupa nini? Tuanzie hapo, unanisikia? Hebu tuliza mshono, tuliza, nitakuonyesha nyumba.
Maskini. This time tumekushika, this time tumekubana matiti, umepaniki, mitusi na kutoka tu, umepaniki because this time umeshikwa pale pale kwenye pride yako ya utajiri nyambavu. Ishu ya nyumba imekushika kwenye ishu yako ya kujifanya tajiri. Sasa hivi you cannot prove otherwise, yani. So you just have to go to matusi. You cannot do anything to prove yani kwamba yes. Zari, hujawahi kukasirika hivi. I got to your last nerve. I got to you. To you. Yani leo nimekutimua vuzi. Hujawahi kuchukia hivi. Yani mpaka umejirekodi unatukana Kiswahili hujawahi in your life. Yani ile, yani nimekupatia, nimekubinya pale pale. Umepatikana. Yani kwanza tu unavyoonekana in that video. Una stress za kufa mtu. Yani you are stressed. Sawa. Yani nimekustress kisawa sawa. Na bado mama. Wewe tatizo lako wewe kila saa unahitaji boss lady, mimi am rich, mimi am nini. Boss lady gani ananyanyasika na nyumba? Sijawahi kuona. Ni nini, it doesn't matter, eh? Mwisho wa siku wewe leo clap back yako itakuwa hiyo hii moja. Yaani wewe leo clap back yako ilikuwa ni utuoneshe wewe ni hubby mansion shopping. Eh? Eh? Because you're a millionaire. Eh? Na hubby naye ni millionaire. Ana ma Rolls Royce, eh? Ana ma Ferrari, eh? Yani leo ilibidi yani utuoneshe yani mnaenda mansion shop. Hiyo ndio ilikuwa clap back bana. Eh? But tumeenda kutufanyia sijui shopping ama yame Versace. Versace tena hapo ni yani najua ni ushanunua fake ones. Yani utaenda kuziswitch tu. Mwanamke wewe kwa mafia. Lakini hii issue ya nyumba imekutachi, eh? Imekutachi, eh? Wait, I'm like, niko so disgusted right now. Wait, did she say kwamba like yeah, nikiolewa tutakaa hapo hapo kwa Domo? Afu kamwita Domo baba watoto wake jamani. Why you go baba Tiffah Domo wewe? Sasa really you're gonna really live there? Like really? Like you're really gonna marry a man that's going to live at your ex's house? Like you're really gonna marry a guy like that? That's really gonna come and live there? Ew, what a loser. This lady marrying losers. Sorry. Oh. Kwanza bwanangu I think ni same age as you because he's 48. He's your age mate. You know? Kwa ukimwita yule kibabu wewe kibibi yani. Kumbuka you are banned from the UK for faking your age. Huwezi hata kuingia UK because you wanna be 38 years old. Ha! Mwanamke. Hebu nenda UK basi. Jaribu kuingia London tena kama utaweza. Yes. Yani bora sasa mimi nichukuliwe na kibabu kuliko wewe unafanywa na matrainer wa gym. Hiyo. Yak. Yak. Mi siwezi guswa. Mi siwezi guswa na bouncer wa gym wewe. Eh? Mtoto niko juu. Class. Siwezi kushikwa na.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.